Ikumbukwe kabla ya mapinduzi na kabla pia ya SportPesa, lakini pia bado FA, kocha wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera amezungumza mengi kuhusiana na malengo yake ya kuchukua vikombe hivyo, lakini yote kwa yote tuseme kama ndoto zake zinaanza kufifia hivi. Sasa mkononi amebaki na ligi kuu bara, lakini pia na FA. Sasa tujiulize, je, ana uwezo wa kuyachukua makombe hayo kama ameweza kufeli katika makombe ambayo alijiwekea malengo kuyachukua? Ukiachana na ile ndoto ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kusema kuwa malengo yake msimu huu ni kuchukua mataji matatu, kufeli juzi ameendelea kufeli tena baada ya Simba kutolewa SportPesa. Awali Zahera alibuka na kusema kuwa amejiwekea mikakati ya kuhakikisha anachukua makombe matatu ambayo ni ligi kuu, kombe la FA na SportPesa ambayo ameshalikosa. Haikutosha, mapema baada ya kuondolewa SportPesa na Kariobangi Sharks kwa mabao 3-2, Zahera aliwatakia kila laheri Simba na kutoa taji hilo ili waje wacheze hapa nchini na Everton. Ndoto hiyo ya kuwatakia Simba ushindi nayo ikawa imepigwa chini baada ya kichapo cha magoli 2-1 kwenye mechi ya nusu fainali. Fainali ambayo imekutanisha ama zimekutanisha timu zote za Kenya, huku ikiwa hakuna timu hata moja Tanzania. Mshindi wa tatu ambaye amechezwa na kuweza kupatikana mshindi wa tatu Simba Sports Club kwenye hatua ya mapenati, ambayo hatua hiyo pia haikuwa nyepesi kwa Simba baada ya kuweza kushindwa kupata ushindi mbele ya Mbao Football Club dakika 90 na kuelekea kunako mikwaju ya penati ambayo imepigwa na Simba kuweza kuibuka kwa mikwaju mitano baada ya mchezaji mmoja wa Mbao kukosa penati. Lakini sema pia penati bora ya goalkeeper Dida Munishi ambaye yeye amepiga akiwa amesimama sehemu moja na kumpigia goalkeeper mwenzake, lakini pia Pasco Wawa ambaye alifunga penalti na kushangilia. Sasa tafasiri yake ni kile ambacho kilikuwa kinasemwa na kuanza kunyamazisha baadhi ya watu walikuwa wanazungumza. Yote kwa yote yamefanyika leo na Simba mshindi wa tatu kwa kuchukua kitita cha milioni 14 sawa na dola za Kimarekani 7,000. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea Relisha Online TV. Nisisitize kwamba endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, chukua nafasi kuweza kupata taarifa zote tu kwa kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii. Baada ya hapo bonyeza kengele tu, utakwenda kuletea notification popote pale ulipo. Asante na nikutakie wakati mwema.